Mwakitalima, mambo yako vizuri?
Huyo hapa mwamba. E bwana, mambo yako vizuri ya.
Hongereni kwanza kwa ushindi magoli 3-2.
Asante, tunamshukuru Mungu, tulichokuwa tunakitaka tumepata pointi 3 na goli zetu 3, alhamdulillah.
Mmepata goli 3 lakini pia pointi 3 na magoli 3. Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji?
Mimi sijaridhishwa na kiwango cha wachezaji, lakini ni kwa sababu ya uchovu. Timu imeingia jana, hawakufanya training. Leo wamepambana na mechi ngumu ambayo Mbeya City walikuwa wanataka kuonyesha kile walichokifanya Novemba 23, wanataka kudraw. Kwa hiyo Simba wamecheza ule mpira ni kwa sababu ya uchovu, lakini kilichokuwa kinatakiwa ni pointi 3, tumezipata na magoli 3. Inshallah tutajipanga zaidi kwenye mechi ya Dodoma Jiji.
Nani amewakufurahisha zaidi?
Leo wachezaji wote wamenifurahisha. Wachezaji wote wamenifurahisha, japokuwa kuna makosa ya kibinadamu yamefanyika uwanjani kama kosa la golikipa Aish Manula ni makosa ya kibinadamu, lakini timu iko vizuri, Simba iko vizuri, tunaendelea kupambana. Kikubwa ilikuwa ni kupata pointi 3. Yeah.
Kwa mwendo huu ubingwa unauona?
Ubingwa uko pale pale kwa sababu huyu anayeongoza ametuzidi pointi 6. Kuna kipindi aliwahi kutuzidi pointi 11. Bado kuna mechi 10 mbele ambapo ukishinda mechi zote 10 una pointi 30. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tukutane Jumapili Dodoma, tuendelee kuisapoti timu. Timu iko vizuri, leo hawakucheza katika performance tuliyoizoea, ni kwa sababu ya uchovu wa kutoka Dubai. Yeah.
Umeona Saido Ntibazonkiza.
Yule ni Saido. Saido ni mmoja tu Tanzania. Saido mmoja unaweza kaunganisha na baadhi ya wachezaji kama wanne, alafu kawaongezea na wawili wa kifungashio, wakawa 6 vile vile.
Jumla 6. Hao wanatoka wapi hao Mwakitalima?
Hao wanatoka upande wa pili. Saido ni sawa sana wachezaji 6 wa upande wa pili, unaongeza wawili na kifungashio.
Upande wa pili upi? Kwamba kwa mtani kule kwa Yanga
Ndiyo manake alishindwa kucheza kule Saido kwa sababu ya miogo na shida zingine ndogo ndogo. Amekuja mchezaji Tanzania, hata gari ya kutembelea hana nini, amekuja na kula maisha bora Simba, ana struggle sasa hivi anaendesha Toyota Alphard namba E. Unataka maisha gani Simba? Unalala hoteli nzuri. Ameingia tu Saido anakwenda Dubai kula bata. Unataka nini Simba? Unataka maisha gani? Usione tunanenepa. Bilioni 23 na ya kutolea. Hatari.
Bilioni 23 na kutolea.
Bilioni 23 na ya kutolea.
Yaani 23 umelala hapa.
Leo zimepigwa pasi ndogo tu, zimepigwa pasi 350 kilomita 1680. Ila lile goli la Sakho, yule Sakho tunamshtaki, lazima tumpeleke kwenye vyombo vya sheria, tumpeleke kwenye kamati. Huwezi ukapiga goli mita 785, 1600 kilomita. Golikipa amehangaika, watakuja kufa magolikipa hawa.
Kwani kwa ni goli la maana gani?
Magolikipa amepiga goli. Lile goli nakumbuka aliwahi kulipiga Abed Pele mwaka 1956. Aliwahi kupiga mashine kama ile marehemu Abed Pele. Leo kanikumbusha Papa Osman Sakho. Mdogo mdogo unakuta kesho Kafu anaposti magoli hayo. Yule mtoto ana balaa, mimi ndio maana namuita Kiroboto.
Tunalihitaji lile goli.
Lile goli tunaliita sijui niseme nini.
Unaitafutia jina.
Hapana. Nakumbuka Saddam Hussein aliwahi kutumia shuti moja linaitwa Skadi. Basi lile ndio lilikuwa kombola la Skadi.
Goli la Sakho hilo.
Goli la Sakho. Yaani yule mtoto yule lazima tumpeleke kwenye vyombo vya dola. Huwezi ukampigia goli mwanaume mwenzio anahangaika, anataka kufa. Magolikipa jiangalieni, mtakuja kutolea pistoni mbavuni.
Kwamba unaambiaje sasa wale ambao wanakwenda kukutana na Simba?
Dodoma Jiji tutakutana pale Jamhuri. Pale Jamhuri tutakutana. Tunaomba Dodoma Jiji watuchagulie muda tu. Si uwanja unataa saa 8 mchana, saa 9 usiku, saa 7 usiku, watuchagulie wao, ila watakwenda kukutana.
Kwamba fanyeje? Mchezo usiku.
Tunakwenda kuchukua pointi 3 makao makuu.
Saido Ntibazonkiza ametimiza idadi ya magoli 11 huku mkiongozwa na Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga 15.
Yule Saido nisikilize basi. Saido bado. Yaani Saido ni sawa sana gari umetoka ku overhaul engine, unakwenda kulitesti Manelumango, unakwenda Msanga, unarudi. Kwa hiyo Saido wasubiri kuanzia mechi ya Dodoma Jiji, Saido ndio anaanza kufanya kazi iliyomleta Simba Sports.
Huko Dodoma Jiji.
Ehe.
Hapa ni bado kwa rasha rasha tumvua yenyewe Dodoma.
Yaani Saido anaanza kucheza mpira mechi na Dodoma Jiji. Huku kote alikuwa anafanya mazoezi. Saido ameshamaliza mazoezi, sasa ndio anaingia vitani.
Mwakitalima, yale maingizo mapya unatamani kuyaona lini yaanze kucheza ili nao mwanze kuwaimba?
Mimi naomba yule Sawadogo mwalimu asimpange kwanza.
Kwa nini?
Kuna watu wana kimuemue, kuna watu wana muhaho.
Watu wanatamani kumuona. Juzi wamemuingiza yule forward wao, sijui nani yule mnamuita nani yule wamemsajili.
Kennedy Musonda.
Anakimbia kimbia tu anamaliza kilomita kaenda Kariakoo.
Nani Musonda?
Ndio huyo huyo. Nimeona anamaliza kilomita tu mule.
Mbona watu wanasema fundi sana walioangalia.
Fundi wa nini bwana, fundi?
Wanasema kaupiga mwingi.
Kweli mafundi wengi, yawezekana fundi viatu tutajueje sisi?
Mwakitalima.
Mimi hapa mwamba.
Kwa nini Sadogo sasa asicheze sasa hivi?
Tutulie kwanza. Ila tumwache Baleke. Mwalimu afanye tu John Bocco akae kule. Bado kuna mtu anapiga jalamba huko. Moses General Phili anarudi kwenye mambo yake.
Yule mtoto Mohamed Musa yule.
Mimi nasemaje? Yule Mohamed Musa, yule Mohamed Musa, yule Mohamed Musa baada ya Simba kushinda goli 3, 4, 5, 6, unamuingiza yule mtoto kwa ajili ya kuweka biliani.
Toka Malindi yule.
Si unajua Simba wazee wa biliani?
Shughuli na nchi yako.
Shughuli inataka biliani, inataka nyama, biliani inataka mayai, biliani inataka kuku. Basi.
Sasa Mwakitalima, mbona kuna mashabiki wengine kwa wanasema Simba atatua kwa pressure?
Hao wanaosema Simba inawaua kwa pressure, goli la Sakho. Watu walitaka kuzimia leo goli la Sakho.
Kwa nini tena?
Si wameona? Sakho amewakusanya, kawaleta Kariakoo, kawapeleka Buguruni. Alivyowaleta Ilala tu akawakimbiza moja kwa moja Keko. Keko kaliangalia Mkapa hii hapa. Kapiga mashine hapa na Mbagala. Kilomita 1680 mashine ile. Hatari sana.
Lakini Mbeya City nao
Mbeya wa kawaida tu wanajipapatua, walikula sita Chamazi. Unajua watu wanahangaika, ukiifunga Simba sasa umeifunga Madrid.
acha bana.
Toka Tanzania hii imepata uhuru, Simba peke yake amecheza na Sevilla, Simba peke yake anacheza na CSKA Moscow. Nani amecheza? Atoke mbele. Hata timu ya taifa ya Tanzania haijawahi kucheza na vilabu vikubwa namna hiyo. Simba kacheza na Sevilla, Sevilla kautafuta mpira mpaka kaingiza wakubwa wale, anatoka 5-4. Tumekwenda kucheza na CSKA Moscow, ulimi hapa wana draw mechi. Nani amecheza Tanzania hii?
Kiombo kafanya yake. Habibu Kiombo yo.
Sisi ndio wakubwa. Sisi ndio wakubwa wa nchi, wengine wanasubiri na jezi zao za majani ya chai. Iko hivi.
Majani ya chai tena.
Kwani kuna jezi mule? Hii jezi mimi nimeivaa mchana.
Sema jezi kali sana hiyo.
Hii jezi nimeivaa mchana, sasa hivi naenda kuwekwa inafuliwa. Jezi ile ya utopolo unaweza kuvaa wiki.
Kwamba haionyeshi uchafu.
Mpitie jirani sasa. Hilo jasho lake hatari nusu na robo. Tukutane Dodoma Jumapili.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!